Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Doris John, ni mtoto wa kiroho na Bisanga, ninatokea Kigamboni, Dar es Salaam. Niko mbele zenu kumrudishia Mungu utukufu kwa ajili ya kumponya kaka yangu siku ya jana. Siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 6 2020 nimepokea simu ya kaka yangu kutoka Arusha. Lakini simu ile hakuongea kaka yangu, aliongea rafiki yake. Akaniambia, sister, tunakupigia simu hapa, kaka yako hawezi kuongea, ni tunamuona anapumua ni pumzi ya mwisho. Kwa kabla hakijatokea chochote tukaona tukupigie. Nikamwambia basi kaka, samahani, naomba hapa nifanye utaratibu wa huduma ya maombi. Yule kaka akanijibu, sister, tunaona wewe hauko serious kabisa, kwa sababu sisi tumekupigia tu tukupe taarifa, isipokuwa tuhitaji msaada wote kutoka kwako. Mimi nikakata simu, nikamwambia basi subiri kama dakika 5 anapiga tena. Nikapiga simu hapa ya huduma, ikaa inaita inaita haipokelewi. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, umepewa taarifa za John? Mama akaniambia ndio, hapa nilipo nasikia pressure. Nikamwambia usijali, niko nafanya utaratibu wa maombi, atakuwa tu vizuri. Basi nikatoka hapo tena nikapiga namba ya huduma ikapokelewa. Mtumishi akaniambia unaamini tukiomba atapona? Nikamwambia ndio naamini. Basi akaanza maombi, akaomba akaomba akaomba. Alivyomaliza nikampigia simu mama. Nikamwambia mama, tayari tumeshaomba, kwa hiyo John atakuwa mzima sasa hivi, wewe kuwa na amani, endelea na shughuli zako. Mama yangu waga asali, ni mtu yani hajui kabisa habari za kusali, na mambo yake tu. Akaniuliza, kwa huko kanisani kwenu uko endaga ndo wamekwambia hivyo? Nikamwambia ndio. Akasema basi kama kanisani kwenu ndo wamekwambia, acha mimi niendelee na shughuli zangu, utaniambia kinachoendelea. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa. Basi pale pale nikampigia tena simu yule kaka, yule kaka akapokea. Nikamwambia mmefikia wapi? Akaniambia ni sister, hapa ndo tunafika hospitali, lakini John ni mzima kabisa, yani ana nafuu, yani ni mzima.
Piga Yesu makofi. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Ndio.
Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia hivi, hiyo imeletwa kwa sababu ya maombi, tayari nimeshawasiliana na huduma ya maombi na amefanywa maombi na atakuwa mzima kabisa, usijali. Akasema sawa. Nikakaa kama dakika 10 nikapiga tena simu, akapokea John mwenyewe. Nikamuuliza unajisikiaje? Akasema yani sister, niko vizuri kabisa. Nikamwambia kwani ulikuwa unaumwa nini? Akasema yani imekuwa tu ni ghafla, moyo wangu nilikuwa nasikia unaumia kama kuna kitu kinakata, yani nilikuwa napumua kabisa pumzi ya mwisho, yani nilikuwa sielewi chochote zaidi ya maumivu. Nikamuuliza kwa sasa hivi unajisikiaje? Akasema yani sasa hivi sisikii chochote, nasikia tu nimechoka. Nikamwambia basi huyo ni Mungu amekutendea. Akasema basi naomba unitumie namba ya hao watu wa maombi. Kwa nikamtumia namba, na leo asubuhi amepata huduma kutoka hapa kanisani, na asubuhi nimeongea naye ni mzima kabisa na yuko nyumbani.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umbali sio tatizo kwa Yesu. Mahali popote ndugu na jamaa zetu walipo, Yesu anawafikia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana dada. Tunaamini huyu Mungu neno aliyemponya yule kakako ataendelea kumweka salama, na kwa kuwa umeshuhudia ukuu wa Yesu Kristo anakwenda kutendea na wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.